Taarifa zinasema kwamba mwenda zake alikuwa akivuka daraja bovu wakati alipoteleza na kutumbukia katika mto Nzoia uliokuwa umefurika kutokana na mvua nyingi inayoendelea kunyesha eneo hilo.
Tarehe 28 asubuhi Jumanne nikasikia nduru kwa maji. Alafu baadaye mtu mmoja akacha akaniita, akasema mtoto wako ameanguka kwa maji. Vile nilienda huko kweli mtoto alikuwa ameanguka kwa maji. Kutoka hapo na maji nayo mvua ikaendelea, mto ikafura kabisa. Kuna njia ya kumtafuta, kuna njia ya kufanya chochote.
Sikia ule mwenye alianguka kwa maji ni mume wangu. Nilikuwa nimeenda nyumbani, nikasikia tu mume wangu ameanguka kwa maji. Wenyewe nilihuzunika na nikahuzunika mpaka kwa hivi sasa. Tumetembea, tumetafuta kwa muda mrefu hatumpati. Tumetembea tukisikia kwamba mtu amepatikana mmoja, shemeji wako rahisi kukimbia mara Kakamega, mara Bungoma, lakini hatujampata.
Sasa familia hiyo inaomba serikali kuingilia kati kuwasaidia katika kutafuta mwili wa mwenda zake.
Tamani munisaidie, na mtakaponisaidia nitashukuru. Penye tumefikia hapa tunahitaji usaidizi kutoka kwenu. Wa kwanza ukiwa MCA Violet, tunakupenda. Wa pili Alfred Sambu, twahitaji msaada wako ukiwa MP.
Anaitwa Daktari Simiyu, aliyeanguka kwa maji ama aliyefariki ni ndugu yangu mwenye ananifuata kwa mgongo. Anaitwa Benjamin Wamachali Simiyu, jina linajulikana sana ni Wamachali. Kwa hakika tulihuzunika wakati alipotea ama alifariki, lakini bado tunaomba kwamba tutampata.
Tunaomba serikali kuu, serikali ya kaunti, Bungoma Kaunti ni marafiki zetu, wao wanatembea huko Pakistan wakipata makura. Huyu mama mzee na mama mjane, watu wamekucha kwa pomo wakikula pesa zao wakienda, wakiwatanganya ya kwamba tunapata, tunapata, tunapata kwa siku 6,000, kwa siku 6,000, wakiondoka pesa zikiisha wanaondoka. Serikali mko wapi?
Abdulkarim Eid, Habari za Magharibi, Kaunti ya Bungoma.